Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa wema wako. Asante Bwana kwa hii siku ambayo Mungu umekupendeza tukutane hapa siku ya leo kwa ajili ya Mungu ya kusikia neno lako. Asante Bwana kwa kuwa tunajua katika nafsi ya mwanadamu na mind ya mwanadamu kuna mengi, lakini Baba ninakusihi asubuhi ya leo ukatupe utulivu wa kukusikia e Bwana. Tazama Mungu, neno lako nasema tutaishi kwa mkate, lakini Baba tunazima tuishi kwa neno lako. Tazama Mungu, tunajua kwamba tuna mikate ambayo Mungu tunatakiwa tuiandae, lakini Baba tunatanguliza umuhimu wa neno lako katika maisha yetu na nafsi zetu e Bwana. Asubuhi ya leo Mungu tunakusihi ukatupe utulivu wa kusikia neno lako. Neno lako Mungu likaachilie uhai katika maisha yetu. Neno lako Mungu likabebe breakthrough ambayo Mungu tunahitaji kwa ajili ya hii siku ya leo, lakini kwa ajili Mungu ya kutusaidia katika kuenda katika kufunga mwaka. Lakini Baba nakusihi hili neno Mungu likabebe breakthrough Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu anahitaji healing, kila mtu ambaye Mungu anahitaji deliverance, kila mtu Mungu ambaye anahitaji restoration, kila mtu ambaye Mungu anahitaji uponyaji hata moyo wake e Bwana. Baba ninakusihi hili neno lisiwe neno tupu, lakini likawe neno ambalo limebeba nguvu na uhai kwa ajili ya watoto wako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwema. Tazama Mungu tunashuka kwako ili Baba tukapate kupokea. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema udhihirisho wa Yesu. Napenda sana mtumishi asubuhi alikuwa ameenda huko huko. Wangapi mmekuwa kwenye maombi ya asubuhi? Leo tunafahamu kwamba ni tuna celebrate Christmas, lakini historia imeweka kwamba tarehe 25 December, but God knows really when tunatakiwa to celebrate. Kalenda inasema ya historia kuna vitu vingi, lakini let's believe kwamba leo hii tunasherehekea kwamba Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni Yesu, Mungu alichagua kwamba siku hii amdhihirishe, amlete Yesu katika maisha yetu. Lakini kwa nini Mungu ametupa siku ya leo kuisherehekea au kuiona? Natamani sana tuende katika neno tupate mwanga zaidi. Ni nini ambacho Mungu anataka tujifunze ili tukitoka hapa tuwe watu wa tofauti na tuwe tuna mtazamo wa tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Luka 1 mstari wa kwanza mpaka 17. Lakini hatutaenda katika hii order straight, so you can just read for knowledge. Luka 1 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Luka 1, Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hata ule wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu za habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Sorry. Anza Luka 1 mstari wa 5.
Luka sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje na saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mamaye. Na wengi katika wa Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba kuelekee watoto, na Na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumweka Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnaweza kujiuliza kwamba okay, leo tunaongelea kuhusu the birth of Jesus, kuzaliwa kwa Yesu, lakini tunasoma story ya Yohana. Lakini wasomaji wa Biblia wengi wanafahamu kabla Yesu hajaja, Yohana ilibidi aje kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu hajadhihirishwa, kudhihirishwa kwa Yesu kwanza kulibidi kwamba kwanza Yohana aje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza vizuri kuhusu assignment ya Yohana, kwa sababu kama tunataka kuona udhihirisho wa Yesu katika maisha yetu, lazima tumwangalie yule ambaye alipewa assignment ya kumdhihirisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma mstari wa kwanza na Luka 1 mstari wa 5 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Mstari wa 7. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili walikuwa ni wazee sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hili neno na hii mistari michache, tunaangalia hii ni familia ambayo ilikuwa ni mke na mume au mume na mke. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma huyu mwandishi anatueleza from this beginning kwamba hii familia walikuwa ni watu ambao wanamcha Mungu, wanamtegemea Mungu, wanamwamini Mungu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiendelea kusoma tunagundua kwamba kulikuwa kuna changamoto walikuwa nayo, kwa sababu mstari wa 7 anaambia kwamba walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili walikuwa ni wazee sana. Manake hii familia, though walikuwa wanamtegemea Mungu, though walikuwa wanamcha Mungu, though mbele ya Mungu walikuwa na haki, lakini kuna eneo moja katika maisha yao lilikuwa haliko complete. Kulikuwa kuna ile prayer point moja, kama ilivyosema neno la Mungu asema kwamba malaika akamjia akamwambia, your prayer point, your prayer has been answered, or your prayer has been heard. Maanake tukisoma hili neno tutagundua kwamba katika kumcha kwa Mungu, katika kumtumikia kwa Mungu, namna ambavyo Mungu alimuona Zakaria na alimuona Elizabeth, though walikuwa hawana ule uhitaji ambao ulikuwa ni wa muhimu yamkini kuliko vyote, lakini neno la Mungu linaniambia kwamba hawa watu walikuwa wanaendelea kumtumikia Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Kwa sababu mstari wa 6 unaambia kwamba wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Sasa nataka nitangulize kwa kuuliza swali. Wangapi katikati yetu hapa mnamwamini Mungu na kuna prayer point ambayo Mungu bado hajakujibu? Hebu nyosha mkono juu. There's one prayer point ambayo unajua kwamba ina turn around ya maisha yako. Kwa sababu kwa Elizabeth, nyosha mkono juu. Kwa Elizabeth na Zakaria, wao kuwa na mtoto was going to change their life completely. It was going to change their name. It was going to give them another status. Wangapi hapa mnamwamini Mungu kwa ajili ya yeye kujibu prayer point moja ambayo mnajua ina turn around katika maisha yako? Aha, nyosha mkono juu. Sasa nataka muangalie wa jirani yako aliyonyosha mkono juu. Angalia kushoto kulia. Sasa wewe ukiangalia hao wote ujue hao wote wako wanamsubiria Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao wote bado prayer point zao hazijajibiwa. Lakini kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwamba hata kama prayer point yako haijajibiwa, haimaanishi kwamba unatakiwa kumziria Mungu. Kwa sababu kitu ambacho tunakiona kwa Elizabeth na Zakaria, they had a serious consistent relationship na Mungu independent of them having that child. Yaani walikuwa na mahusiano na Mungu nje ya wao kuwa na mtoto, nje ya ile jibu moja ambalo walikuwa wanasubiri kutoka kwa Mungu kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa mwandishi anasisitiza anasema kwamba wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kwa nini tunapewa huu mstari na Mungu anataka tutafakari? Kwa sababu kuna wengi hapa mnaangalia 2025 na unaona kwamba kuna ile prayer point ambayo Mungu hajajibu. Na kuna wengine leo hii it was a struggle for you to come to church kwa sababu moyo wako umekuwa mzito. Mungu, naenda kanisani lakini nikiangalia 2025 tumebakiza siku 5, tumebakiza siku 6. Bwana, inakuwaje? Moyo wako umekuwa mzito.
Lakini kitu ambacho Mungu anataka uelewe, even though you are crossing over to 2025, ambao hata 2025 kuna maombi ambayo bado yatakuwa pending, lakini kitu ambacho Mungu anataka ufahamu, unatakiwa kuendelea. Unatakiwa kuendelea kumtumikia, unatakiwa uendelee kwenda kanisani, unatakiwa uendelee kumsifu, unatakiwa uendelee kumwomba, unatakiwa uendelee kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu ambacho tunajifunza kwa Zakaria, kumbuka huyu alikuwa ni mtumishi. Ukimwona mtumishi anasimama anafundisha neno la Mungu, haimaanishi kwamba sisi hatuna maombi ambayo hayajajibiwa, lakini bado tunatakiwa tuwajibike, kwa sababu kuna mahusiano tulionayo na Mungu yako independent of him answering our prayer. Na hicho ni kitu ambacho lazima tukielewe kwamba kuna maombi ambayo hayatajibiwa in 2025, lakini haimaanishi kwamba usiende 2025 faithfully before God. Haimaanishi kwamba kama Mungu hatajibu 2025, haimaanishi uache kuja kanisani au uje Reality of Christ 2025. Kwa sababu neno la Mungu linaambia kwamba Zakaria huyu baba alikuwa ni mtumishi, lakini bado alienda katika kituo chake cha kazi. Yamkini bado haujaona breakthrough kwenye biashara. Yamkini bado hujaona ile promotion. Lakini yamkini bado hujapata lile jawabu la ndoa. Lakini haimaanishi kwamba unatakiwa kumsusia Mungu. Haimaanishi lakini unatakiwa uache kumwomba Mungu. Haimaanishi hutakiwi kwenda kazini. Haimaanishi hutakiwi kwenda kwenye biashara. Kwa sababu kitu cha kwanza tunatakiwa kuelewa wapendwa ni kwamba mahusiano yetu ya Mungu, kuna namna ambavyo we need to understand God nje ya yeye kujibu maombi yetu. Lazima tujue hicho. Kwa sababu kama tutaenda na Mungu katika mahusiano ya, unajua kuna mahusiano unasikia kwamba marafiki wa faida. Umeelewa? And then you want to introduce that to God. Kwamba unataka kuwa na relationship na Mungu kwa ajili ya faida ambayo utapata kutoka kwake. That is not a relationship between a father and a daughter, a father and a son. Sasa leo hii natamani ni refresh your mind kwamba kama kuna wengi wamenyoosha mkono kwamba kuna maombi bado hayajijibiwa, manake Mungu anatakiwa kuelewa kwamba hajakususa. Bado kuna wengi katikati yenu hajajibu maombi yao, lakini hayamaanishi hata yajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue namna ya kumthamini Mungu nje yeye kujibu a prayer point. Kwa sababu tunaona favor ambayo Yesu Mungu alitupa, alimleta Yesu, he was seeking a relationship. Sasa hapa neno la Mungu linaniambia kwamba walikuwa hawana watoto, miaka inaenda, wale mabinti wanaowaza kwamba miaka imeenda Bwana hajakupa mume, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because there's something that God has given you. Yamkini hajakupa hiyo ndoa lakini amekupa kazi. Yamkini hajakupa hiyo ndoa lakini amekupa afya njema. Yamkini hajakupa hiyo ndoa lakini amekupa uzuri, amekupa kibali, amekupa hekima. Which means you see, you need to continue to walk according to the way the Lord is calling you. Endelea kumsikiliza, endelea kufuata amri zake, endelea kufanya kile ambacho amekusudia ukifanye. Lakini yamkini ni wewe ambao uko kwenye biashara na biashara yako yuko kwenye kukua. Bado haujaona yale matokeo ambayo ulikuwa unatamani katika ukubwa ndani ya 2024. Lakini Mungu amenituma nikwambie kwamba endelea kwenda kufanya biashara, endelea kufanya biashara. Endelea kufanya hiyo biashara. Endelea kwenda kazini. Hiyo promotion he can see it. Kwa sababu kitu ambacho tunajua for certain, huyu Mungu ni mwaminifu kujibu maombi. Lakini pia lazima wapendwa lazima tujue kwamba katika kujibiwa maombi yetu yamefungwa katika majira. Because the Bible tells me when the fullness of time came, Jesus was brought forth. Manake sasa, hey, Kiingereza sasa. Hapo. Tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo sasa siwezi kutranslate. Okay? Lakini kitu ambacho najua wakati ulivyofika Yesu alifanya nini? Alikuja. Maanake God knows. God knows. Anajua unamtaka yule mtoto. Anajua unataka hiyo ndoa. Anajua unataka hiyo promotion. He knows it. Because that is his will for you. He knows you want it. And hata yeye anataka kwa ajili yako. That is something that is amazing. Hata Mungu anataka hiyo ndoa kwa ajili yako. He wants it for you. Anataka wewe upate hiyo promotion. He wants it. Lakini sasa kuna changamoto. There's a gap between mahusiano yetu na Mungu yanakuwa yanatetereka kwa sababu Instead of continue to pray, tunaacha kuomba kwa sababu tunaona miaka imeenda. Si umeona hicho kitu? Tunaona 2025, 24 inaisha. Kwa hiyo sasa inakuwaje kuwaje? Kuna watu hapa sasa hata kuomba kwao kumeweza kushuka. Mwaka uishe bwana we. Mwaka uishe, mwaka uishe, Januari tutaanza na yale maombi ya baba ya mfungo tutaanza nayo. God has told me to tell you, continue, endelea. Neno la Mungu linaambia kwamba wakina Zakaria na Elizabeth waliendelea. Waliendelea. Na neno la Mungu linasema wakaendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Mungu akusaidie. Usiwe na moyo wa kunungunika. Usiwe na moyo wa kuwa na usiwe na lawama mbele za Mungu. Just love him. Kuna wakati mwingine we don't understand him but we keep loving him. We keep pushing. Bwana Yesu asifiwe. It's not so easy kwamba kila wakati unaona kwamba watumishi wameamka wanakuja kuhubiri. No. Even for them it comes like they have to go beyond what they are feeling kwamba sijajibiwa maombi. No, I love you God to go and save you. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa hiyo kwako pia. Sasa hiyo ni prayer point namba 1. Endelea. Mwambie jirani yako endelea. Endelea kumtumikia Mungu. Endelea kufanya alichokuagiza ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho napenda pia tukiangalie, ukisoma mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. You know, this point when the Holy Spirit was talking to me about this point, he was telling me, I want you to talk to them. Kwa sababu sasa, hebu ona Zakaria namna ambavyo he was very sensitive to the timing. Mimi sijajua hii siku ambayo Zakaria ameenda, kwa sababu kumbuka katika hii siku neno la Mungu linaambia mstari wa 9, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia katika hekalu. Nikaanza kuwaza kwamba Zakaria asingeenda hekaluni siku hiyo. Zakaria asingekubali kwenda katika ile siku kwenda hekaluni. Je, hii kura ingemwangukia? Je, hii kura ingemwangukia? Kwa sababu sasa kitu ambacho Roho Mtakatifu ameniambia na nataka sisi tu aware of, anataka Mungu akasema kwamba waambie watoto wangu wanatakiwa kuwa very sensitive na day of visitation. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, be sensitive, kuwa sensitive na siku ya kujiliwa. Yes, kuwa sensitive na siku ya kujiliwa. You have to be sensitive. Kwa sababu sasa ona siku hii ambayo sasa nawaza Zakaria alikuwa hajisikii kwenda hekaluni. Lakini sasa kwa sababu tumejifunza kwamba when it comes to doing the work of the Lord, it doesn't have to go with your feelings. Let me tell you something. When you have to do with the purpose, don't listen to your feelings. Yaani Mungu amekusudia uende kwenye biashara. Moyo wako, hisia zako zikwambia usiende kwenye biashara. Don't listen to that feeling. Kwa sababu you know kwamba the purpose of God, I must go and work. Sasa siku hii neno la Mungu linaambia kwamba Zakaria akaenda hekaluni. Na siku ambayo ameenda ni siku ambayo neno la Mungu linaambia kwamba alipata kura. Tuseme sasa ni siku ambayo kibali kiliangukia kwake. Wengi wetu katikati yetu, nianze na wao ambao sasa kuna siku ambao hukutaka kuja kanisani. Lakini siku ambayo ulikuja kanisani, there was a word that was declared to you. Na ulivyoenda kazini ukapata breakthrough. Ulivyoenda kwenye biashara yako ukapata breakthrough. Lakini wengi wetu tunajua ni wale ambao tumemiss many visitation. Kwa sababu sasa kipindi ambacho Mungu anakuambia kwenda kazini, nafsi yako inakwambia, roho yako inakwambia nenda, lakini mwili wako unakwambia kwamba umechoka. Na ilivyosema umechoka ukalala. Ukaenda kazini ukamtumia boss message kwamba I am sick. Lakini ile siku ni siku ambayo Mungu alikuwa anaona kwamba ukienda kazini kuna favor itakuja kwako na utaenda kumwakilisha bosi wako international. Kwa sababu tunajua kwamba Mungu anajibu maombi, lakini one thing we don't know for sure ni kwamba we are not certain when that answer will come. Ndio maana lazima tuwe sensitive. Mungu anaweza kuambia kwamba mwezi wa 9 unaweza kuwa na breakthrough, lakini kuanzia mwezi wa 9 kuna tarehe 1 mpaka tarehe 30. When is it? Hapo inakuwa ni fumbo. Kazi yako ni kuwa very sensitive. Sijui unanielewa?
Kwa nini Mungu ananipa hili neno siku ya leo? Kwa sababu anajua kwamba tumebakiza siku 6 kwenda 2025. Na some of you are going to have a serious encounter within these 5 days. Lakini anataka uwe very sensitive, very sensitive. Very sensitive. Yes. Kuna vingine lazima tuvione kabla 2025. Lakini kuviona kwetu lazima tuwe sensitive. Kwa sababu sasa kuna kibali ambacho Mungu kuja kwako amekiachilia. Lakini sasa unatakiwa ujue kwamba baada ya kura, neno la Mungu linaambia kwamba Zakaria akawa na visitation ya malaika. Na yule malaika akamwambia kwamba nimekuja kwa sababu maombi yako yamesikika. You know, you may be one of those who have prayed very hard this 2024. Na Mungu alikuwa amefunga majibu yako ndani ya hizi siku 5. Ndani ya siku 5 hizi, He is God. He decides. Ndani ya siku 5, yeye ndo anajua kwamba ndani ya siku 5 the angel must come to you. Alete hayo majibu sasa. Sasa wakati huu kuanzia leo hii mpaka sasa tunaenda 2025, your spirit must be very sensitive. Itakuwaje sensitive? Lazima ujumuike kwenye maombi mpendwa. Huu sio wakati wa kwenda kumalizia ile wine ambayo imebaki na tunaenda kudiscuss. Sio umeelewa? Hii sio wakati kwenda kufanya party za mwisho mwisho. This is the time we have to be very sensitive. Kwa sababu neno la Mungu linaniambia kwamba Zakaria alivyoenda hekaluni, kama namna ambavyo umekuja kwenye hekalu leo, neno la Mungu linaniambia baada ya he had an encounter. I know there are angels here today, but also God told me that within 5 days kuna watu wanaenda kumexperience Mungu kwa tofauti sana. Kwa sababu haya majibu sio tu majibu ya uliomba 2024, lakini kuna majibu ya 2023, kuna majibu ya 2022 ambayo Mungu kusudi lake ayajibu ndani ya hizi siku 5. Your job is to become sensitive. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiendelea kumsoma Zakaria na Elizabeth, ambao sasa hawa ni wale ambao walikuwa wamepewa kusudi la kumleta Yohana, yule ambaye anatakiwa kumdhihirisha Yesu. Na tunaona katika kusubiri kwao utaratibu wao ulikuwaje. Na naamini kwamba ukitoka hapa utaendeleza utaratibu katika maisha yako, kwamba katika prayer point yoyote ambayo Mungu bado haijajibu, hebu endelea kufanya mapenzi yake. Lakini pia tunatakiwa tuwe sensitive. Usiishi tu ili mradi unaishi katika siku yako. Be sensitive to the presence of God. Be sensitive to the answer. Unaweza kuwa unaomba asubuhi, lakini throughout the day hebu kuwa sensitive na namna ambavyo Mungu anataka kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee sasa. Tunakaribia kumaliza. So ukiendelea kusoma mstari, nisome mstari wa 16 na 17.
Luka 1:16. Na wengi katika Waisraeli
Ngoja rudi kidogo. Nisome mstari wa 8 mpaka wa 9 na 11. 8
basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
mstari wa 11,
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza.
12, 13,
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
mstari wa 16, 17.
Na wengi katika wana wa Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sasa kusudi la uzao wa Yohana.
Sababu leo hii sitaki tu nizungumze na wale ambao Mungu amekusudia kuwaleta wakina Yohana, lakini pia natamani kuzungumza na akina Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuzungumza na wale ambao wamebeba grace kama ya Yohana kwenye biashara zao. Ni wafanyabiashara lakini wana grace kama ya Yohana. Ni watumishi lakini wana grace kama ya Yohana. Ni wafanyakazi lakini wana grace kama ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii natamani kuzungumza nao kwa sababu kwanza natamani tuende kuangalia assignment yake. Neno la Mungu linaniambia kwamba mstari wa 16 17, malaika akamwambia, na wengi katika wana wa Israeli watarejea kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma hili neno na hii mistari tutagundua kwamba assignment ya Yohana ilikuwa ndani ya hii mistari miwili. Sasa ukiangalia why God hakumleta Yohana mapema, lazima tuwaze kwamba huyu Yohana assignment yake ilikuja kutengeneza njia kwa ajili ya nani? Ya Yesu, kwa sababu naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, mbele ya nani? Ya Bwana. Bwana huu Bwana Yesu, si ndio jamani? Sasa tuangalie namna ambavyo hii assignment aliyopewa, kulikuwa kuna condition za Yohana aweze kuweza kutimiza hii assignment. There are certain conditions they were given. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa nini tunatakiwa tuangalie hili neno kwa makini? Kwa sababu sasa ili tuweze kuona manifestation ya ule uwezo wa Yohana katika maisha yetu, lazima tuangalie hii assignment inaambatana na anointing ya aina gani au condition gani, si ndio jamani? Sasa twende kwenye mstari wa 15. Nisome.
Luka 1:15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Okay. Neno la Mungu linaniambia kwamba kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Tupause hapo kwanza. Hata kunywa divai wala kileo. Tukisoma huu mstari, wakina Elizabeth wanapewa special instruction kuhusu huyu mtoto. Anaambia Elizabeth, nisikilizeni, ili huyu mtoto aweze kufunction kwenye kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yake, hatakiwi kunywa kileo chochote wala divai.
Divai.
Sasa unajua, mara nyingi tunaweza kuwaza kwamba I am a servant of God na you have a special anointing, lakini kuna wengi tunakosea kwamba hatujui kwamba hizi anointing tunazo carry, hata kama ni mfanyabiashara, kuna namna ambavyo the way you are designed, kuna vitu hautakiwi kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua tunatakiwa tuwe makini. Yamkini wakati unakuwa mama yako baba yako hakuelewa kwamba the type of grace that you carry and anointing you carry haitakiwi kuingiliana na pombe. Haitakiwi. Na uzuri, kwa nini huyu malaika alienda kwa kina Elizabeth mapema sana? Kumbuka pombe inapita through the blood. Madaktari mko hapa, si ndio? Blood, pombe inaweza kupitia through blood, lakini sio tu through blood, hata kwenye chakula pombe inaweza kumdhuru. Ndio maana wajawazito wanaambiwa usinywe nini? Umeelewa? What you drink can also affect the baby. Sasa tunakuja kwamba Elizabeth aliambiwa na Zakaria, na waliambiwa this instruction, aliambiwa kwamba sikiliza, destiny ya huyu mtoto ili aweze kufunction to the maximum, hakikisha huyu mtoto sio tu wewe, kwa sababu wewe ukinywa itamdhuru huyu mtoto, lakini hata huyu mtoto hakikisha kwamba haingiliani na kileo chochote. Sasa leo hii nataka tuwe wazi, kwa sababu kuna wakina Yohana wako hapa, lakini toka ulivyokuwa mtoto kuna namna ambavyo ulikuwa unaambiwa ria ria, manake kunywa kidogo, kunywa kidogo, kunywa kidogo, mpelekee kinywa kidogo. Sio, umeelewa hicho kitu? Wazazi wako walikuwa hawajui kwamba system yako, the way you are built, hautakiwi kunywa alcohol yoyote. Wengine nyie wazazi wenu walivyokuwa wamewabeba kwenye matumbo yenu, kwenye matumbo yao walikunywa mvinyo, na hiyo pombe ilifanya ile anointing au ile grace isifunction, au inafanya sasa mnashindwa kufunction to the maximum, kwa sababu sasa mkiwa wadogo tayari your anointed was contaminated. You know, Let us think for a minute kwamba if you know the way you are, kuna condition ambazo lazima uambatane nazo, kuna condition lazima uzitii ili kufanikiwa kuwa mkubwa katika mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwaza kwamba mimi nifanye biashara, lakini Mungu akikuangalia, the minute you begin to have that business, ulivyoanza ile biashara ulianza kunywa. The moment you start drinking, it's not just that drinking affected your business. The reason why you are not making progress kwenye biashara ni kwa sababu sasa ile grace ambayo ilikuwa inatakiwa kukusaidia kwenye biashara istawi kwa ukubwa, it's already been contaminated by what? Alcohol. Na kwa nini leo hii Mungu ametupa ile neno? Kwa sababu Mungu akaambia naomba ukae hapo kwanza. Kwa sababu gani? Kuna watu leo hii mnaenda kufungua wine. Sio umeelewa hicho kitu? Mnaenda kumalizia. Na siongei tu na kina baba, lakini naongea pia tu na wanawake hapa, kwamba kuna mvinyo mlionao kwamba anasema kwamba akaambiwa kwamba anywe hata wine kidogo kwa ajili ya tumbo. Wewe tumbo linakuuma wapi? Lakini you know what? Hebu tuache kwenda kwa kina Timothy ambaye aliambiwa anywe mvinyo kidogo, kwa sababu ukiangalia hata grace ambayo alikuwa nao Timothy ni tofauti. Kizazi na kizazi wanamwamini Mungu. Wewe hapo unajua ulipotoka. Hawamwamini. Wewe unajua kwamba umetoka kwenye familia ambayo they are alcoholic. Unasema kwamba tumbo wapi? Lazima tuwe na sense, tuwe na sensitivity namna ambavyo Mungu ametubuild, na ile anointing iweze kufanya kazi, ile grace iweze kufanya kazi kwa ukubwa. Kuna vitu ambavyo hatutakiwi kuambatana navyo. Kuna wengine hapa ndoa yako, ili uweze kuingia kwenye ndoa inabidi uache uzinzi. Sio, umeelewa binti na kijana? Huwezi kuishi maisha ya uzinzi alafu unakaa unamwambia Mungu kwamba I need a husband. I need a husband while you are busy having a husband in your house, in your room. Kwa sababu let's be real. Kuna vitu vingine Mungu huwezi kuambatana na uzinzi unataka kuingia kwenye ndoa. What are you entering? Unaingiza nini kwenye ndoa yako? Sio, umeelewa? Uko baba unawaza kwamba you know what, I have this project. You know I'm supposed to start this company. Inakustress. Baada ya kukaa madhabahuni na kumlilia Mungu, unaenda kujitia mawazo baa kwamba you know what, I need to think. You think where? Kwa sababu sasa watu wengi mapastors they are busy praying, lakini sasa nyie ndio mnajua kilichoko huko nyuma. Sio, umeelewa kitu? Lakini sasa what is it kwamba the minister they are busy praying for your breakthrough, lakini Mungu akiangalia anaona kwamba the anointing iliyoko ndani yako tayari inaambatana na vitu ambavyo havitakiwi, umeving'ang'ania. Ma pastor, I'm not getting married. Pastor, I don't see breakthrough kwenye biashara yangu. Pastor, Mungu akiangalia nyuma yako anaona kuna uzinzi, akiangalia nyuma yako anaona kuna alcoholic, anaangalia nyuma yako anaona kuna utapeli, akiangalia nyuma yako anaona, si umeelewa? And then you are expecting God to do what? Kwa sababu sasa tusifanye God is a joke. Tusimchukulie Mungu poa hata kidogo. He knows the way he wired us. Anajua namna ambavyo ametutengeneza. Anajua namna ambavyo ametuformat. Anajua namna, ndio maana lazima uelewe kwamba God will never yield to you. You must yield to that anointing. Submit. You want success. Lazima ushuke to the condition of that anointing. Mungu anataka uweje. Kama unatakiwa uwe live upright, live upright. It's for your own good. Usizani maisha matakatifu ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako, kwa sababu ili uwe katika ile peak ambayo Mungu amekusudia, lazima uishi sawa sawa na namna ambavyo amekucreate, sawa sawa na namna ambavyo amekuwaya, kwa sababu ile anointing ita function well sawa sawa na namna ambavyo anataka. Neno la Mungu linaambia kwamba akaambia hata kunywa divai wala kileo. He cannot drink. He can't. Sasa hebu waza. Why? Kwa sababu wakati mwingine tuwaze, why are we not making progress? Why are we not seeing progress? Kwa nini sioni progress kwenye utumishi wangu? How are you living your life? Hivi tunaishije? Kwa sababu sasa, the Bible says many they are called but few they are chosen. To be chosen lazima Mungu ataangalia kwamba how are you walking? Sio, umeelewa kitu? It's not about having a calling. Yes, you are called, but to be chosen, anointing lazima rest upon you. Now, for it to rest upon you, God will look at your lifestyle. God will look at how you are living. God look what are you doing? Kwa sababu hiyo anointing itarest vipi kwa mtu ambao he's busy fornicating? Itarest vipi kwa mtu ambao yuko busy na kunywa? Itarest vipi hapo? What are we going to release? Kwa Kwa sababu sasa kama tumeona Yesu amekuja, lazima sasa tutathmini maisha yetu. What are you doing nyuma ya pazia ambacho Mungu anakiona, na unachokifanya kinaweka limitation kwenye ile anointing ambayo Mungu ameweka katika maisha yako? What are you doing? What are you doing? Natamani tutathmini maisha yetu, kwa sababu unajua mzazi wake akiongea na wewe anasema, mama anaongea sana. Achana na hiyo addiction. Mama anaongea sana. Na Yesu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Lazima ujue how you are wired. Lazima ujue when you are there, there are people on a special grace here, prophetic. But all the time you are busy gossiping, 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 gossiping. What time will the Holy Spirit talk to you? You are busy talking to people ambao yeye anataka watumie kwa ajili ya kuongea na watu wengine. We have to be serious. Kwa sababu sio kwamba Mungu hajibu maombi. Sio kwamba Mungu hataki tuende katika ukubwa. Lakini kuna vitu tunafanya behind the scene ambavyo havimpendezeshi Mungu. Na lazima tuvicorrect. Lazima tuvicorrect. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa hata kunywa. Ninaamini leo hii kama ulikuwa unawaza, na wale ambao wananisikiliza online, wale walioenda kwetu, jamani tukubaliane. Kuna sehemu ambapo hawatafika 2025 if they don't change their lifestyle. Kuna sehemu hautaweza kuwa na upenyo 2025 if you are not going to change how you live. Kwa sababu huko unapoelekea you need to do adjustment. Ndio maana Mungu amenituma nikupe hili neno siku ya leo. Lazima kuwe na adjustment katika maisha yako ili sasa uende katika ule ukubwa ambao Mungu amekusudia 2025. The time to make a change ni sasa, sio 2025. Kwa sababu wengi wetu tunaanza kutaka kufanya maandalizi 2025, lakini Mungu amenituma nikuambie kwamba anza kufanya maandalizi sasa hivi. Kuna vitu lazima useme bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee. Hiyo ni condition namba 1. Yohana, kumbuka, he was gone before the Lord. Now ukiangalia the assignment, and I felt like why this was so important, especially na sisi watumishi tunatakiwa tuwe very sensitive. Ni kwa sababu sasa wewe waza kwamba huyu ni Yohana ambaye sasa alikuwa anatakiwa anoint Yesu ili sasa kwa ajili ya utumishi wake. Just imagine kama alikuwa ni yule ambaye sasa anakunywa, what was he going to release to our Lord? Na kama sasa wakina Elizabeth na wakina Zakaria wangekuwa sio waaminifu kwa Mungu, namna ambavyo sasa assignment ya John ingefail. Lakini je, wewe maisha yako ya leo, if God is able to redeem, if God is able to make change, may he make the change for you today. May that be your cry. Yamkini wazazi wako hawakujua walikuwa watakiwa kunywa, hawakujua walikuwa hawakutakiwa kufanya uzinzi. Kuna makampuni hayaendi kwa sababu the foundation is just bad. Kuna watu hawezi kuwa na breakthrough kwenye kazi. Every time you are coming out of work, badala ya kwenda hata madhabahuni kumshukuru Mungu au kwenda nyumbani, unaenda kilabuni. Bar. Your first stop before getting home. Lazima ubadilike. Haya, ngoja nitoke hapo kwanza kwa sababu sasa mama mtumishi unasema sana. Twende kwenye condition namba 2. Neno la Mungu linaniambia kwamba wakati anazungumza naye asema atajazwa, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Sasa nataka tuende sasa katika ule udhihirisho, kwa sababu sasa huyu ni Yohana ambaye sasa ana kusudi, he's supposed to go ahead. Na leo nimesema nazungumza na kina Yohana wengi kwa sababu you are supposed to go ahead. Wewe unatakiwa utangulie ili wengine waje. You cannot go ahead corrupted. You cannot go ahead drunk. You can't. Lazima uende mbele sasa na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana anaenda mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ana meet condition ambayo kwamba hana mvinyo wowote. Lakini sasa kuna condition ya pili ambayo Mungu anasema kwamba atajazwa na Roho Mtakatifu. Na wakati na meditate on this Lesson, nikawa namwambia Roho Mtakatifu, okay fine, what was more about being filled with the Holy Spirit? Nje ya kwamba okay ni assignment, lakini the assignment that was very sensitive ambayo leo hii natamani pia tuiangalie ni kwamba sasa, kumbuka tunajua historia ya Yesu ya kwamba alizaliwa akapelekwa pale hekaluni. Kuna yule mtumishi na kina Ana akasema ehe, huyu ni Bwana, si ndio? Alikuwa ni mdogo, si ndio? Alikuwa ni mtoto. Leo tuna celebrate Christmas, he was young, sawa? Historia ya pili tunaona Yesu akiwa ni mdogo, tunaona ni pale ambapo sasa alienda hekaluni ana miaka 10 na ngapi? 12. Kutoka 12 mpaka 30 we don't know anything about him. Tuwaze sasa hichi ni kile kipindi cha John ambapo sasa yeye kusudi ni kwamba anatakiwa kutengeneza njia ya Bwana, anatakiwa kuandaa watu mioyo yao kwa ajili ya Bwana. Lakini sasa atafanyaje haya yote bila kujua huyu Bwana ni nani? Because for him to kuwa successful kwenye assignment yake lazima awe na his own personal revelation of who Jesus is. Kutoka miaka 12 hatusikii chochote juu ya Yesu. Huyu Yesu ni nani? Kwa sababu tunajua miaka 12 lazima Yesu anabadilika. Muonekano wake unabadilika. Umbo wake his body is changing. Sio maana kitu. Kwa hiyo sasa hapa tunaona the reason why the Lord or John needed to have the indwelling, infilling of the Holy Spirit all the time. Kwa sababu sasa ili yeye aweze kumgundua Yesu ni nani. Yesu ni nani katika kizazi hichi? How can I recognize him? Kuna wengi nakutana nao. Na assignment, ili niwe successful kwenye assignment yangu, lazima niweze kumrecognize who Jesus is. Mapharisees hawajui kwa sababu wakawa wanauliza, are you the one who is coming? Yani hawajui. Sasa wengi wetu tunajua kwamba Yesu amezaliwa, lakini tunajua kwamba Yesu sio mtoto tena, si ndio? Lakini Yesu akasema kwamba, akaambia wanafunzi wake, I will come back, nitakuja. Sasa anakujaje? Can you be able to recognize him? Kwa sababu sasa leo hii issue sio kwamba amezaliwa, can you recognize him today? Na kitu ambacho Yohana alikuwa na kihitaji, alikuwa na mahitaji Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linaambia katika kitabu cha Yohana, namalizia. Muda umeenda. Nisomee Yohana 1:31 mpaka 32. Nataka nikuelezee namna ambavyo lazima leo hii uwe na mindset ya tofauti. Yamkini kuna Yesu ulimjua jana, juzi. Kuna dimension ya Yesu lazima ujue, kuna udhihirisho wa Yesu lazima ujue wa tofauti. Lakini lazima tuangalie kitu ambacho kilimsaidia Yohana kuweza kupata hiyo anointing na hilo jicho la kuweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika kitabu cha Yohana 31:32.
Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 31 na 32. Neno la Mungu linasema, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji.
Stop. Okay? Asema wala mimi sikumjua. John anasema mimi sikuweza kumrecognize. Kwa sababu kusudi la Mungu leo hii na katika maisha yetu tuweze kumrecognize Jesus. Hasa wengi wetu tunaweza kuanza zile movie za Yesu kwamba atakuja na gauni jeupe. You know, those visions are okay. Lakini leo Yesu hii anaonekanaje katika maisha yetu ya kila siku? Neno la Mungu linaambia wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa wana wa Israeli. Ndio maana mimi nilikuja nikabatiza kwa maji. John alipewa special assignment ambayo kupitia ile assignment angeweza kumrecognize who Jesus is. Manake kuna assignment ambayo Mungu amekupa. Hiyo assignment ambayo Mungu amekupa, that assignment God will reveal himself through that assignment. Wengi wetu tunapenda kuja kanisani, Mungu jionekanie kwa mimi kanisani. Lakini ukiangalia neno la Mungu linaambia kwamba aliagizwa akaambiwa utabatizwa kwa maji. This type of ubatizo wewe utaufanya, na kupitia huu ubatizo tena Yohana akasema, akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akaja juu, akakaa juu yake. The assignment that God has given you, that is where the revelation of God is. Kwenye hiyo assignment, kwenye hiyo biashara, that is where God will reveal himself. That is where the revelation of Jesus is.
Kwenye hiyo kazi, that is where the revelation of Jesus. You want to know who Jesus is. Unataka Yesu ajidhihirishe kwako, atajidhihirisha kwenye ile assignment aliyokupa. Kwa sababu ukiangalia Yohana amekuja kubatiza kwa maji. Yamkini wewe ni yule mfanyabiashara ambao biashara yako Mungu anakuambia kwamba make sure you spend a lot of time marketing your business through social media. Kwa nini? Kwa sababu anataka sasa kupitia hiyo social media he is going to dhihirisha kwako kwamba I'm in this business with you. Unaweza kukaa ukamwambia Mungu, natamani ujidhihirishe kwangu, lakini Mungu anakuambia kwamba no, assignment ambayo nimekupa, hilo kusudi ambalo umeweka pembeni ndio hilo ambalo nitajidhihirisha kupitia hilo kusudi. Ndio maana tunaona hapa John kila siku naamini ambayo Mungu alimpa ilibidi aende akabaptize, kwa sababu sasa anawezaje kumjua Yesu? Lazima aingie kwenye maji, lazima abatize. We imagine kwamba kila siku anabatiza, haoni huyo, si umeelewa? Hamuoni Roho akishuka siku ya kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini hakuacha kwa sababu God told him, John, sikiliza, kama unataka ku fulfill your assignment, kuachilia anointing, kum release Yesu kwa ajili ya kusudi la kuwakomboa wenu, kwa sababu wengi, kwa sababu the Bible tells me when John was walking, he said, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. He knew kwamba Yesu anatakiwa kufanya nini, lakini Yohana alitakiwa ambatize Yesu kwa sababu after he anointed Jesus, Yesu akaanza nini? Assignment. He was leading a way for Jesus. What a great assignment. He had to lead the way. Lakini ku lead the way, he needed to meet those conditions. Lakini pia he was sensitive to ask God, to ask the Holy Spirit, how will I recognize him? How will you recognize Jesus in your business? Kwa sababu Yesu akija, ndio yule sasa anakuja na wateja. That is his revelation. When he comes, what does he come with? He doesn't come with luck. Manake kama akija kwenye biashara yako, utaona ongezeko kwenye biashara yako. Kama akija kwenye kazi yako, utaona unapata kibali na promotion kwenye kazi yako. Kama akija kwako kwenye shule, manake utaona mabadiliko kwenye shule yako. Are you able to recognize him? Kwa sababu lazima tujue pia kwamba tunahitaji a fresh revelation of who Jesus is. Neno la Mungu linaambia kwamba Elizabeth alivyokuwa amembeba Yohana miezi 6, she encountered Mary. Neno la Mungu linaambia kwamba ile sensitivity ya John, he was able to recognize the word that was inside Mary. Akasema Mungu akasema akajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini sasa Yohana hakuweza kuendelea kucarry ile vision, ile revelation aliyoona akiwa mtoto. Sio umeelewa? Yaani I know Jesus because I encountered him when I was in my mother's womb. Sio umeelewa? Huwezi kuendelea na vision na revelation ya Yesu ambayo umekuwa nayo miezi 6 iliyopita. Lakini pia hauwezi kutembea na new revelation, huwezi kuingia 2025 with the same revelation of the Lord. No, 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 no. Kwa sababu sasa 2025 ina special assignment. Kuna different way that the Lord wants to reveal himself. Lakini lazima kiu yetu leo asubuhi ni kwenda kumsihi Roho Mtakatifu atusaidie, atupe a new revelation of the Holy Spirit, a new revelation of who the Lord is. I reveal a fresh way who God is in. Yesu ni nani leo hii? Ninaweza kumrecognize Yesu kwa namna gani akija katika maisha yangu? How can I recognize him in my marriage? How can I recognize him at work? How can I recognize him katika kwa watoto wangu? Nitamjuaje huyu Yesu? Neno la Mungu linaniambia kwamba Paulo, he wrote kitabu cha Warumi, First Corinthians, Second Corinthians, kafika kitabu cha Wafilipi, anasema kwamba I consider all lost to gain revelation of who Jesus is. Manake kitabu cha Warumi he had a revelation of who the Lord is. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza wa pili alikuwa na revelation, lakini alipofika Wafilipi akasema sikilizeni, I consider all lost. I need a higher revelation. I need a higher dimension of who the Lord is. Kwa sababu ninajua kwamba kuna makanisa mengine hayawezi kutembea na revelation ya Wakorintho, hawezi kutembea na revelation ya Warumi. Lazima niende na dimension nyingine ya ufunuo kwa hawa ambao wako mbele yangu. You need a new revelation of who the Lord is for the assignment that is ahead of you.
Hiyo biashara Mungu anaenda kuingiza kwenye another dimension, lakini inahitaji uwe na new revelation of who the Lord, how is he going to come to your business. Mungu akupe sensitivity, kwa sababu neno la Mungu linaambia kwamba akamuona. Anasema yeye ambaye utamuona. Can you see him? Lazima uwe na macho, lakini hayo macho, sensitivity kwenye macho yanahitaji Roho Mtakatifu. Leo hii kiu yetu, au kiu yangu Mungu wangu, ni maombi yangu kwamba tuende tukamsihi Mungu asubuhi ya leo. Just cry for a new revelation of the Lord. Katika hii siku ambao amezaliwa, hebu tukamsihi Mungu asubuhi ya leo kwa new dimension ya revelation, kwa sababu bado kazi mbele yetu ni kubwa. Hatuwezi kuendelea kutembea na old revelation of who the Lord is. Hatuwezi kuendelea kutembea kwamba tunamjua tu Mungu kama mponyaji. No, but you need to understand he can also open the blind eyes. You need to understand that though he is a healer kwenye homa, lakini anaweza kuheal HIV, anaweza kuheal cancer. Lakini kama unamjua katika healing, lakini lazima ufahamu kwamba huyu ni Mungu ambaye anaweza kukupa mtaji wa biashara. Kama unajua ni Mungu ambaye anaweza kukupa mtaji, lakini anaweza kukufungulia milango ya international. You need to have that revelation of him. Natamani usimame. Yohana akashuhudia, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatizwa kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambao utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tunatamani tu tuna ushuhuda kwenye kazi zetu, tumemwona Mungu. Kwenye ndoa tumemwona Mungu. Kwenye mahusiano yetu, kwenye kazi zetu, biashara zetu tumemwona, tunashuhudia tumemwona Mungu. Tutafikaje katika ule ushuhuda? This morning let's cry before God. Mwambie Mungu, mimi sijui namna ambavyo nimechukulia assignment ulionipa. Yamkini sikujua kwamba sikutakiwa kuishi haya maisha nayoishi ili kutimiza kusudi lako. Leo hii Mungu nipe upya. I need a fresh feeling of the Holy Spirit. Lakini Mungu nisaidie. Nisaidie nisitembee na ya kale. Nipe a new revelation ambayo imebeba utukufu mkubwa zaidi. Nenda mbele za Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu, msii juu ya kusudi ambalo ameweka katika maisha yako, lakini namna ambavyo unahitaji udhihirisho mpya wa Yesu katika maisha yako, na namna ambavyo you need a fresh feeling of the Holy Spirit, yule ambaye aliweza kumwezesha Yohana kujua ya kwamba huyu ni Yesu, ya kwamba katikati ya ubizi wake wa kubatiza aliweza kutambua kwamba Yesu amekuja leo hii, amekuja kwenye kazi yangu, amekuja kwenye kazi yangu. Na alivyomwona Yesu alijua ya kwamba tayari nimefika kwenye peak ya kusudi la Mungu katika maisha yangu. I want you to go to before the Lord, pray, pray, pray. Msihi Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Msihi Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Mimi sijui kama mzazi wako hakufuata zile conditions za Roho Mtakatifu, hiyo kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Lakini leo hii Mungu anataka kufanya mapya, anataka kufanya upya katika maisha yako, lakini anataka uwe na kiu, anahitaji uwe na kiu, anataka utamani afanye upya kwenye nafsi yako, tamani aformat upya nafsi yako ili iende sawa sana kusudi lake. I want you to pray, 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 pray. Msihi Bwana, msihi Bwana, msihi Bwana. Baba, tunakuja kwako asubuhi ya leo. Asante kwa neema ambayo Mungu umetupa. Asante Baba kwa kuwa tunajua ya kwamba Mungu hatusimame kama tuko complete. Hatusimame Mungu kwamba tuna uwezo wa kupokea hiyo anointing. Lakini Mungu tunajua kwamba nafsi zetu they are already corrupted. Kwa sababu Mungu hatujaishi sawa sawa na anointing ambayo umeweka ndani yetu na neema ambayo Mungu umeweka ndani yetu. Ndio maana Mungu hatuendi kwa ukubwa. Baba, tunakuja kwako tunaomba rehema. Urehemu wazazi wetu Mungu hakujua kwa kutokujua ya kwamba Mungu alivyotubeba hakutakiwa kunywa pombe. Walivyotubeba Mungu hawatakiwi Mungu kufanya yale ambayo Mungu alikuwa kinyume na anointing ambayo Baba umeweka katika maisha yetu. Lakini Mungu leo hii hatufuki, hatuna Mungu ukubwa katika maisha yetu, kwa sababu Mungu, tazama nafsi zetu, tazama Mungu tulivyo wewe Bwana, tazama Mungu, ukiangalia ndani yetu Mungu kuna alcohol ambayo Mungu kila tukipiga nafasi ya Bwana, tukichukua hatua Mungu, ile alcohol inanyanyuka ndani yetu, inasema hatutakiwi kusogea, kwa sababu huko tunapoenda hakutakiwi kuwa kuna alcohol yoyote kwenye nafsi zetu. Hatutakiwi kucarry any alcohol. Mungu tunakusihi utusaidie. Lakini Mungu tumeishi kwenye uzinzi miaka mingi e Bwana, lakini leo hii Mungu umetuma neno lako. Neno lako Mungu lina nguvu ya kubreak any bondage ambayo Mungu tumekuwa chini yake kwa muda mrefu e Bwana. Baba, tunakuja kwako asubuhi ya leo, tunakusihi Mungu, kama maisha ya uzinzi ambayo Mungu Umeona ameweka limitation, na kweli Mungu ameweka limitation katika maisha yetu. Baba, tunakusihi utusaidie, utusaidie katika ile nguvu ambayo Mungu ilikuja kwa Yohana. Neno la Mungu anasema kwamba akawa na nguvu ya Elia, e Bwana, ambayo Mungu ilimwezesha pia Mungu kuenda katika ile spidi na kwenda katika ule ukubwa, e Bwana. Mungu tunakusihi, tunakusihi Mungu, hata saa hii Mungu, kiu yetu ni kuishi sawa na mapenzi yako, ni kuishi sawa na mapenzi yako. Lakini Mungu tunajua huko tunapoenda, ili tuweze kufanikiwa katika ile assignment, na tujue Mungu tumefika kwenye piki yetu, tumefika katika ule ukubwa ambao Mungu amekusudia. Lazima Mungu tuwe tuna revelation na Yesu katika kazi yetu. Tumuone Yesu kwenye kazi yetu, tumuone Yesu kwenye ndoa zetu, tumuone Yesu Mungu kwa watoto wetu, tumuone Yesu Mungu kwenye uzao wetu. Tunatakiwa tumuone Yesu, tumshuhudie kwa macho yetu. Lakini Baba, tutawezaje kama hatuna Roho Mtakatifu? Yule Roho Mtakatifu ambaye alimwezesha Yohana kujua kwamba huyu ni Yesu, huyu sasa ni Yesu, huyu sasa ni Yesu. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Ndio huyu Mungu tunamsihi asubuhi ya leo, tunamsihi ashuke kwetu, hata asubuhi ya leo ashuke kwetu, kwa sababu Mungu tunatamani macho yetu Mungu aweze kufunguka, lakini Roho Mtakatifu akija ndani yetu Mungu tunajua ataharibu kila addiction katika maisha yetu, atatoa kila addiction katika maisha yetu, atatoa kila addiction katika maisha yetu, atatoa kila hali Mungu ambayo tumeishi, ambayo Mungu imeweka limitation katika ule ukuu ambao Mungu amekusudia katika maisha yetu. Baba, haya ni maombi yetu asubuhi ya leo, ni maombi yetu kwako. Nyosha mkono wako juu. Ni maombi yetu kwako e Bwana asubuhi ya leo, ni maombi yetu kwako Bwana asubuhi ya leo. Nyanyuka hapo ulipo, nyosha mkono wako juu. Ni maombi yetu kwako Bwana asubuhi ya leo. Neno lako Mungu linasema kwamba tukiomba tutapewa. Na Mungu tunakutumainia wewe kwa revelation kwa ajili ya Mungu wa 2025. Tunatamani Mungu tumjue Yesu, tumjue Yesu zaidi zaidi zaidi. Tumuone katika kazi yetu, tumuone katika Mungu biashara zetu, tumuone Mungu katika maisha yetu ya Bwana. Leo hii Mungu tunatamani ushuke katikati yetu ya Bwana, tukapata udhihirisho mpya wa who is Jesus katika msimu wetu wa Mungu na katika mwaka ujao. Nyosha mkono wako juu, funga macho yako. Roho Mtakatifu, neno lako linaniambia kwamba kila mwenye kiu atakunywa, atakunywa. Na kuna watoto wako hapa wamefungua mioyo yao kwako, wana kiu, wana kiu, wana kiu, wana kiu. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Na wamenyosha mkono juu kama ishara ya kupokea, kama ishara ya kupokea a fresh anointing, kama ishara ya kupokea a fresh anointing, kama ishara ya kupokea a fresh anointing. Na mimi Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa ushuke katikati yao sasa. Kila mwenye kiu nanywa sasa, kila mwenye kiu nanywa sasa, kila mwenye kiu nanywa sasa, kila mwenye kiu nanywa sasa. Roho Mtakatifu shuka juu yao sasa, shuka juu yao sasa, shuka juu yao sasa, shuka juu yao sasa, shuka juu yao sasa. Receive him now, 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 receive him, receive him. Nyosha mkono juu, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Atapita juu yako. Funga macho, kaa kimya. Roho Mtakatifu, nakuruhusu sasa, nakuruhusu sasa. Hii anointing ikawape, ikawafungue macho. Hii anointing ikafungue macho. Hii anointing ikafungue macho. Roho Mtakatifu, nakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa. Pita kwenye macho yao sasa. Anoint their eyes sasa. Anoint macho yao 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 sasa. Ili waweze kumjua Yesu, lazima macho yao anointed. Lazima macho yao anointed. Lazima macho yao anointed. I release you now. I release you now. I release you now. I release you now. Shuka juu yao sasa. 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 Receive him. Receive him. Receive him. Yuko juu yako sasa. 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 Receive him. Receive him. Receive him. Receive him. Receive the fresh anointing. Receive the anointing sasa. Ipokee sasa. Ipokee sasa. Ipokee sasa. Ipokee sasa. Ipokee sasa.
Receive the anointing. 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 Bado tuko kwenye macho. Macho kwenye kazi. Kuna wengine hapa, hii anointing itakufungua macho kuona hiyo promotion. Itakufungua macho kuona promotion. Itakufungua macho kuona promotion iliyoko mbele yako. Itakufungua kwa macho kuona promotion iko mbele yako. Wako wapi ambao wale wanataka kuingia kwenye promotion? Wafungue macho waone promotion. Wafungue macho waone promotion. Wafungue macho waone promotion. Wafungue macho ambao wako juu promotion. Wanatakiwa kuwa promoted. Kuna promotion kwenye kazi yao na iko kwa ajili yao. Roho Mtakatifu afungue macho sasa. Hiyo anointing ishuke juu yao. Ishuke juu yao sasa. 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 The Holy Spirit is telling me kuna wale ambao Yohana aliona Yesu yuko mbele yake akajua kwamba huyu ndiye. Lazima uone mbele yako ni nini kilichoko mbele yako. Ndio maana Roho Mtakatifu ananiagiza niachilie anointing kwenye macho waone mbele. Waone 25 imebeba nini. Waweze kuona 25 imebeba nini. Kuna wengine 25 hapa imebeba promotion yako. Ndio maana Mungu amenituma ni kufungua macho. Hii anointing inaenda kufungua macho yako na utaenda kuiona hiyo promotion. Nyanyua mikono juu. Roho Mtakatifu, wale ambao ukiangalia mwaka 2025 imebeba promotion yao. Imebeba promotion yao. Roho Mtakatifu na kurelease juu yao sasa. Shuka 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 juu yao sasa. Wengine hapa promotion ni milango ya kimataifa. Wengine hapa promotion ni milango ya kimataifa. Wengine hapa promotion ni milango ya kimataifa. Na Roho Mtakatifu ananiambia niachilie hii anointing juu yako. Hii anointing juu yako. Hii anointing juu yako. Roho Mtakatifu shuka juu yao sasa. I release the anointing now. I release the anointing now. Wale ambao promotion yao ni milango ya kimataifa. Ni milango ya kimataifa. Ni milango ya kimataifa. I release the anointing now. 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 In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono juu bado. Kuna ingine hapa. Mungu anachokiona anataka kukiona mbele yako ni breakthrough kwenye biashara. Hiyo biashara ambayo umekata tamaa. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba hii anointing inaenda kufanya mabadiliko kwenye hiyo biashara. Na umekuwa ukimsihi Mungu kwa muda mrefu. Nyanyua mikono juu. Roho Mtakatifu, kwa kila ambaye hii anointing inatakiwa kumwona Yesu kwenye biashara. Anatakiwa kumwona Yesu kwenye biashara yake. Anatakiwa kumwona Yesu kwenye biashara yake. Na kumwona Yesu ni kuona breakthrough. Na kumwona Yesu ni kumwona breakthrough. I release the anointing now. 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 Hii anointing ishuke juu yao. Ishuke juu yao sasa. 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 In the mighty name of Jesus. This anointing is for relationship. Nyosha mkono juu kwenye ndoa na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. This anointing is going to give you breakthrough. Nyosha mkono juu, kaa kimya. Roho Mtakatifu, wale ambao ni kusudi lako waone ndoa 2025. They need to see marriage. Kuna wengine amekatia tamaa ndoa, lakini hii anointing ya kuwafungua macho waone ndoa zao. Waone ndoa zao, waone ndoa zao. Roho Mtakatifu, hii anointing ishuke juu yao sasa. Ishuke juu yao sasa. Ishuke juu yao sasa. Ishuke juu yao sasa. Kila ambaye Mungu anatakiwa kuona ndoa, anatakiwa kuona ndoa 2025. Anatakiwa kuona ndoa. Anatakiwa kuona ndoa. Hii anointing ishuke juu yake sasa. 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 I release the anointing now. I release that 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 anointing now. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono juu, I'm going to pray for you. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, Sawa sawa Mungu na kila leo na kiu yake siku ya leo. Na hata wale ambao Mungu yamkini walikuwa wanatamani kuona ishara, lakini Mungu umewajaza. Lord, nakusihi ukajidhihirishe kwao katika kazi yao, ukajidhihirishe kwenye biashara zao, ukajidhihirishe kwenye ndoa zao, ukajidhihirishe kwenye uzao, ukajidhihirishe kwenye kazi yao. Lakini Mungu nakusihi, ile anointing ambayo ilimwezesha Yohana kuishi maisha ambayo Mungu umekusudia, ile ende katika ule ukubwa ambao umekusudia. I pray this anointing to rest upon them all. I pray this anointing to rest upon them all in the mighty name of Jesus. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.